But on the other side tupo na producer lakini pia msanii wa Bongo Flava Abbah Process, and congratulations are in order kwa Abba kwa kufungua rasmi record label yake ya Abbah Music ambayo tayari kuna msanii ameshamsign in na kumtambulisha. Lakini kitu ambacho wengi tunataka kufahamu, kuna utofauti gani kati ya Abbah Music pamoja na CMG?
Unajua kuna kufanya kazi na msanii yuko under mimi, yani kwamba yuko kwenye lebo yangu, na kuna kufanya kazi msanii kama msanii, kwamba either you are one of among watu ambao wapo kwenye management yao au vipi au vipi. Mimi nafanya kazi na Darasa kama ni mimi nipo ndani ya CMG. Mimi ni producer wa CMG. Darasa hayuko chini ya Abbah Music. Do you understand me? Mimi nimeanza kufanya kazi na Darasa kabla mimi kuanza kuwa na lebo. Unaelewa vizuri. So mimi na mkataba na Darasa kama producer official wa Darasa. Kwa maana nafanya kazi na CMG. Ndio maana unaona hata kwenye video yake mpya I Like It, umeona pale kuna CMG, yani Classic Music Group, na kuna Abbah Music, umeona pale. So sasa hivi hapa ni kampuni mbili zinafanya kazi. Hayuko under Abbah Music, lakini Baita yupo Abbah Music kama msanii ambaye yupo signed kabisa. Unaelewa vizuri. Maua Sama as well na watu wengine ambao wanafanya nao kazi. Yes.
But also ukiachana na hivyo, amezungumzia kuhusiana na mahusiano kati yake yeye na Hans Stone. We know back in the days Hans Stone alitokea kwa Abbah Process, yani yeye ndo ambaye alimtambulisha kwenye industry. Kwa hivyo mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na wawili hao kukorofishana. Inasemekana Hans Stone hakuondoka vizuri Abbah Music na kwamba kuna utofauti ambao unaendelea kati ya hawa wawili. Sasa kupitia Refresh ya Wasafi TV, Abba anatupatia majibu kamili kuhusiana na maswali haya.
Sijakuwa na hasira kwa sababu ya Stone, unajua yule ni mdogo wangu na bado atabaki kuwa mdogo wangu, unajua.
Stone.
Na kwenye maisha kuna kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana njia zake. Yeye alichagua njia yake. So haikuwa kwenye njia ya ubaya kwangu mimi kusema labda yeye kuamua kwenye kuchagua kwenye njia yake afu mimi ni mind nitakuwa sina akili. So sikuwa na hasira. So far hii ilikuwa ni swala ambalo lazima nilifanye kwa sababu kama unavyojua wewe, kama unafuatilia mzuri vizuri, kama unafuatilia muziki vizuri, unamjua Baita way back kabla kina Stone, kabla watu wote. Huyo ndo msanii ambaye nimeanza kufanya naye kazi way back tangia kipindi kile kina Unit X. Yeye na Shebi Medicine wanafanya kazi. So alikuweko. Sio kwamba labda kusema kwamba nataka niti, no. The end of the day this is life. Mimi najaribu kupush vijana wenzangu kadri ambavyo mimi naweza. Pengine sio kukata tamaa, pengine inaweza kuwa kama motivation kwangu kujua kwamba okay, kila njia unapita na changamoto unajua. So bila kujua changamoto, bila kuziwin changamoto, huwezi kuwin maisha, huwezi kuwin vitu ambavyo unataka kuachieve. Lazima ujue changamoto kwamba hapa kwenye njia hii ukipita ujue kabisa utakutana na hichi, utakutana na hichi, au ukikutana na hichi usishangae, ukikutana na hichi usimind. Hivyo vimenijenga mimi kuwa Abba wa leo kwamba najua jinsi ya kudili na kila kijana, kwa sababu hiyo sio kijana wa kwanza kufanya hivyo. Kuna watu wengi.
Kuzingua.
So utawakasirikia watu wangapi? Utawamind watu wangapi? Kwa sababu binadamu ndo tulivyo, na unajua. Utawakasirikia watu wangapi, utawamind watu wangapi? So haikuwa kwenye njia ya mimi kukasirika wala kumind na kusisitiza tena.
Nimwombee radhi basi hapa.
Sasa kwa nini muombe radhi? Mimi nimefanya mimi nani? Mimi nimefanya nini Stone? Mimi na nguvu gani ya kumzuia mtu asiende? Mimi na nguvu gani ya ku Anyways, Stone ni mdogo wangu bro. Yaani kaa ukijua kwamba Hans Stone ni mdogo wangu. Hata leo hii akija kufanya kazi hapa, mimi nafanya naye kazi vizuri. Kuna kazi kafanya na Kapipo mdogo wangu, ziko na zinaruhusiwa yeye kuzitumia muda wote na vitu kama hivyo. Na kusisitiza tena, sijawahi kumchukia Hans Stone, sijawahi kuwa na ugomvi naye, ni mdogo wangu. Sawa, sisi mabrother tupo kwa ajili ya kusupport vijana wenzetu, tupo kwa ajili ya kusupport wadogo zetu ambao pengine hawajui mbele, hawajui vya kufanya. So amechagua njia. Mimi sitakiwi kumzibia njia, inabidi nijaribu kumpush kwenye njia ambayo yeye anaiamini, kwenye njia ambayo yeye anaona itakuwa sawa. Hivyo.
Lakini story nyingine ambayo tunahitaji majibu ni kuhusiana na hizi rumors ambazo zinaendelea kwamba CMG imevunjika. Of course tunafahamu CMG ilikuwa inaunganisha msanii, producer pamoja na video director ambaye alikuwa ni Abba, Hanscana pamoja na Darasa. Sasa stories zilizopo ni kwamba Abba pamoja na Hanscana wamekorofishana kama hakuna maelewano. Ilifikia hatua mpaka Hanscana pamoja na Abba wakagawana vitu. Sasa kupitia Refresh ya Wasafi TV, Abbah Process amezungumzia kuhusiana na issue hiyo.
Mimi Hanscana najua ni ndugu yangu, tumetoka mbali na sisi wapambanaji, mimi mpambanaji unajua. Kwenye maisha kama hivi kuna vitu vya kupita, kuna vitu vya kushukulia kwamba unajua hatujawahi kugombana kwenye maisha yetu kwanza so far. Mimi na Hanscana sasa hizi mimi nafanya kazi kwangu, yeye anafanya kazi kwake kwa sababu ya hatua. Sawa? Mwanzo sisi tulikuwa na Hanscana tuko kama tuna joint venture. Tumeungana kwa yani watu wawili kama kwenye kitu kimoja tumeungana. So mimi ni producer, nina wasanii nina wasanii na yeye ni video director. Ni kitu kimoja tunafanya. So mimi nikitengeneza nyimbo yeye atashoot, Kama tuna wasanii tunaweza tukawapusha wasanii wetu, ilikuwa hivyo.
Mkashindwana sasa, kila mtu akaenda kivyake.
Hatujashindwana bro. Ndio maana nakwambia hatujashindwana kwa sababu ilibidi ifikie wakati mimi niwe na ABBAH Music, niwe na wasanii wangu wa label. Nikitaka nifanye video, ABBAH Music inaenda kuingia mkataba na Hanscana Brand. Do you understand me? Ilibidi ifikie wakati huo sasa kwamba mimi nione ABBAH Music, na pale tulipokuwa tunakaa kwa na mkataba wetu sisi ulikuwa ni wa mwaka nadhani. Tulikuwa tuna mkataba wa mwaka kwa ajili ya wasanii wetu, juu ya sisi wenyewe katika kazi zetu na vitu kama hivyo. Mwaka umeisha, kila mtu afanya vitu vyake. Nimefungua ofisi yangu, yeye ana ofisi yake, sio mbali tu hapo. Au sio bana? Kwa hiyo tunafanya kazi bado na hatujawahi kugombana. Unaona vizuri? Hatujawahi kugombana hata siku moja kwamba sisi bado tuna huo ukaribu wa kazi na vitu kama hivyo.
Mzee babu, una allergy ya ansiansi, maana kama ansiansi hutaki kusikia kabisa.
Umening'ang'ania sana leo masuala ya kina Siansi mzee. Achana nayo. Sina vitu vingi vya kuongelea, eh? Na wewe unajua kwamba mimi na wasanii na kila kitu. Na wewe mara umenifuata kwa sababu mimi na msanii nataka nimtambulishe.
Bwana bwana bwana.
Au sio? Baita, hebu njoo. Hebu tuache mambo ya kina Siansi kidogo.
Bwana bwana bwana.
Huyu msanii wangu mpya anaitwa Baita Beast. Ana vitu vingi.
Yeah.
Au yeye kusikia minyama tu.
Ana vitu vingi vingi, vitu gani tena?
Wewe nyimbo pendwa Chibonge. Pati ambayo pendwa kwenye Chibonge ni pati gani? Minyama, haujui. Huyo hapo mwanangu nawaletea.
Unaona mzee?
Kama kawa, brother.
Naona unaingia kwenye udhahabu.
Details, angalia details, angalia details mzee, angalia details. This is what we are talking about.
Yeah.
Angalia details.
Sijaingia, nipo since day one kwa hiyo. Yeah.
Hongera sana.
Shukran sana, shukran.
Hapo ulipo kwenye mlango wa dunia na sio kwa chupa ile ambayo tunaliona.
Yeah, sure. Yeah, kama mnavyoelewa hii ni lebo kubwa, kwa hiyo tusingependa kuleta yani kusingekuwa na maana ya ukimya wote since day one nafahamiana na ABBAH. Kwa hiyo ukimya, yani hii ndo maana ya ukimya. That's maana ya hii video. Give Me Love featuring Maua Sama. Kwa hiyo tueni support.